Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mpendwa, na wewe unanitazama popote pale ulipo, ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana kwa kuungana nami katika kuyapokea maneno ya Mungu, na ninachukua nafasi hii mpendwa, nikukaribishe katika kuyapokea maneno ya Mungu. Na mpendwa, nataka nikuibie siri, nikuibie siri mpendwa, maana naona ni ujanja na hila mbovu au hila ovu za mwovu shetani za kuwadanganya walio wengi wenu. Maana mnapokuja kwenye mitandao hii ya kijamii mkafikia sehemu mkaona kwamba ni mahubiri ya neno la Mungu, wengi wenu huwa hamchukui muda wa kusikiliza. Wengi wenu mnasema, oh, mimi nishasikia mahubiri haya. Oh, wengine mnasema labda nina cha kufanya. Jamaa huyu hapana, haya sio mahubiri, ni nini? Wapendwa, kwa sababu sikuhubiri injili za kutoa, unaanza kusema kupuzia puzia. Sasa mpendwa, nataka nikwambie kama ni wewe yule ambaye amezoea kusikiliza sekunde moja, sekunde moja au dakika 5 unakimbia, na mahubiri ni ya saa nzima au nusu saa unakimbia. Mpendwa, nataka nikwambie umetekwa na shetani, unahitaji kupokea freedom, deliverance mpendwa, ufunguliwe na ufanywe kuwa huru mpendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana shetani anajua wewe mpendwa, ukiyapokea na kuyaweka moyoni mwako maneno ya Mungu, tayari wewe ni askari, ni komando wa Yesu, yule ambaye shetani hawezi kuja kuchezea hata siku moja mpendwa. Maana kija utasema kama vile Yesu alivyosema, imeandikwa. Sasa wengi wenu hamjui kumwambia shetani imeandikwa. Mnamwambia nabii fulani alisema, au nabii fulani alisema. Baada ya kusema imeandikwa, maneno ya Mungu yanasema, oh, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Baba. Sasa mpendwa, wewe hajui hata kusema hivyo, unasemaje? Oh, mhubiri wote alisema hivi, ninakukemea katika kama vile mhubiri anavyofanya. Ndio maana mapepo siku hizi yanakuuliza hivi, wewe ni nani? Wewe ni nani mpendwa? Unajua mpendwa, mapepo yanakuuliza wewe ni nani? Maana anakuambia Yesu yule tunamfahamu. Sasa wewe ni nani? Sasa shetani anatumia njia hii, njia hiyo pendwa, ili kwamba msikize maneno ya Mungu. Lakini tatizo lililopo siku hizi ni kwamba mitandao ya kijamii imejaa sana mahubiri mengi ya upotofu kutoka kwa manabii wa uongo, kutoka kwa mitume wa uongo, kutoka kwa watumishi wa uongo wapo, kutoka kwa walimu wa uongo, wachungaji wa uongo. Yes, kila wengi wao utajua ni waongo. Kwa nini? Wengi wao watakuhubiria injili za kubarikiwa. Oh, watakwambia wanauza mafuta, watakwambia wewe kuombewa, toa kiasi hiki cha pesa. Mpendwa, sasa ninyi tatizo hauna hata Biblia. Wewe hauna hata Biblia mpendwa, hausomi neno la Mungu. Sasa unataka ukue kiroho, utamwambiaje shetani imeandikwa? Utamwambiaje mpendwa? Utamwambiaje shetani imeandikwa na usomi neno la Mungu, na ile ambalo umelisikia hata alimo moyoni? Unaona, ndio maana neno la Mungu linatuambia hata wale ambao hawana, yani kile ambacho kidogo chonacho kitatufanyaje? Kitachukulia ni maneno ya Mungu. Yani wewe hutaki kuwa na maneno ya Mungu mengi ndani yako. Unaona? Sasa nataka wewe na tudogo tudogo tu. Sasa shetani akija anachukua anatoa, wewe unabaki uko tupu, uko tupu kama pipa ambalo halina kitu. Yaani ukigusa tu inafanya fujo. Maneno ya Mungu yanatuambia wazi kabisa kwamba ambaye hana hata kile kidogo alichonacho kitafanyaje? Hajasema pesa zako mpendwa. Nakwambia neno la Mungu, wengi hamuna neno la Mungu halijajaa ndani yenu, lakini anasema ukijaza neno la Mungu ndani yako, basi utaongezewa maradufu, utaongezewa na kuongezewa na kuongezewa, na ndipo utakuwa na ujasiri wa kumwambia shetani, hey, imeandikwa, imeandikwa usimsujudu shetani, bali mwabudu nani? Mungu aliye hai. Sasa wengi wenu hamna, mko wazi, mko wazi, hamna wapendwa. Na watumishi wengi ni hivyo hivyo, hawana mpendwa, wao wanajali, wanafikiria oh, neno la Mungu lisema ni mali, ni mapesa na mapesa ndio hata. Hapana mpendwa, Yesu hajali, Yesu hajaja kwa sababu ya pesa. Na ndio maana Na ndio maana hujawahi kumwona Yesu. Wewe kama nishapasoma, Yesu anawaambia watu, yaani mtoe ndio mtabarikiwa. Wapendwa, nendeni mtoe kwa Mungu, mtoe, mtoe ndio mtabarikiwa. Kama ushapasoma, uletu niambie. Na wewe ulienda theolojia, uje uniambie kabisa kama Yesu alisema. Mungu hahitaji pesa zako kujenga ufalme wake. Anahitaji kwanza watu waliookoka wa kweli. Watu wa kweli, watu ambao ni Wakristo wa kweli, sio Wakristo mbwa, sio Wakristo nguruwe, sio wachungaji mbwa, sio wachungaji nguruwe. Watu mnaoona yale yanayoonekana kwa macho ya mwili huu na nyama. Yaani vya kidunia ndio mnaviona, lakini ya Mungu hapana. Hapana wapendwa, hamoni. Sasa neno la Mungu mpendwa linakujia kwako wewe kwa makusudi. Acha, acha, acha kujifanya au mimi nimeshasikia, hata hiyo mimi nimeshaihubiria. Sasa kama umeihubiria wewe, unaishi maisha hayo, unaishi maisha hayo. Mbona tunaona watu wengi siku hizi bado mnaishi katika giza, lakini mnajifanya kama mnaishi katika nuru. Na ndio maana nakuuliza mpendwa, je kweli wewe bado unaishi katika nuru ya ulimwengu ya dunia hii ambaye ni Yesu Kristo? Unaishi katika nuru ya ulimwengu huu ambaye ni Yesu Kristo? Na je, unaishi maisha matakatifu? Maana yeye aliyekuita ni mtakatifu. Cha kushangaza na kusikitisha siku hizi mpendwa, tunachokiona, ninakiona hiki kuanzia Amerika huku ya kaskazini huku kwenda Ulaya huko, yani iwe kwa Afrika, iwe kwa wazungu, iwe kwa wanini, kila mtu anajaribu kutafuta neno la Mungu kwenye Biblia linalolinda maslahi yake na kulinda mienendo yake na tabia zake. Ndio hao Wakristo tulionao wengi siku hizi. Unamwambia wewe mbona vaa kama shetani shetani, anaanza kukwambia hey, neno la Mungu linasema hivi. Ehe. Sasa neno la Mungu linatuambia katika lolote tunalifanya, kila chochote unachokifanya, unachokisema, umtukuze Yesu Kristo. Na tuwe na sisi kila lolote tunalifanya katika hali yote, tutamani kuwa kama yeye aliye kichwa cha kanisa. Ni nani? Si Yesu Kristo. Sasa wewe kama unatembea nusu uchi, mataiti yako unaonyesha tu viuno kama bakuli, kama chungu cha mkaa, unafikia huyo unaonekana I'm looking beautiful, niko mzuri, ona maumbile yangu mashape. Who cares? Mungu hajali hayo mambo, hajali mwonekano wako. Yaani Mungu hajali hayo yote. Ndio maana nakwambia hayo yote, hayo yote ni mavi. Nakwambia hayo yote ni takataka, hayo yote ni takataka. Maana huu mwili ni vumbi, na ndio maana wewe ukifa hilo ni mwili lako hata lionekane namna gani. Ndio maana ukiona mtu anakuambia wewe hauna sura nzuri, mwambie wewe hiyo dhambi hiyo ni mbaya sana, maana yule amejawa na mapepo. Uumbaji wa Mungu umekamilika. Ndio maana hata Mungu mtu uzaliwe katika hali gani, bado Mungu yeye yuko na furaha. Maana katika roho inayotokea ni kwamba yeye ajitwalie utukufu Mungu. Mungu. Hasa wapendwa, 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 unanisikiliza wewe. Wewe hapo ulipo. Wewe ni Mkristo wa namna gani? Wewe ni mmoja wa hawa ambao nasema, yani wanaishi maisha ya kwenda kutafuta neno la Mungu ambalo linawalinda wao, yani tabia zao na mienendo yao na mionekano yao, ndio ile neno ikisoma, yani wewe ukiwa. Ndio maana wengi wenu mnakuwa mnaishi maisha ya Ukristo wa kujitetea tetea. Mtu hakuna, lazima ujieleze kwa kirefu sana ili watu wakuelewe, kwa sababu wanapokutazama wale wa kidunia wanaanza kushangaa, wanakuza vipi ndugu, si wewe ulisema ulishaokoka? Wanaanza kusema nimeokoka mpendwa. Yesu najua Yesu aone, angalia muonekano wa sasa. Yani mpaka tunawachanganya wa kidunia. Sasa wanashindwa kuokoka maana yake ni nini? Kuokoka ni maana yake ni nini? Maana wanakokutazama wewe, maana umevaa kama maraya, umevaa kama makahaba, ma makeups, makope ya feki ya shetani, liwigi la mchina mpaka kiunoni kule. Mpendwa, yani ndio maana nakwambia wewe unaamini lakini haujaokoka. Siku ukiokoka, wapo wengi, wapo wengi.
Yani ile nani conviction ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokufunulia haya mambo yote, wewe mwenyewe ndio utajua hey, nimekuwa wa shetani hivi. Na wapo wengi wengi. Yani Roho Mtakatifu alipofunua, alipowafunulia yale mambo, wakaona, walijua hivi hili wigi la Mchina yani limekuwa linanitesa kichwani kama nimebeba mfuko wa simenti. Na wengi wenu vichwa vyenu viko tight sana, yani kama kinataka kupasuka, kwa sababu umefunga kichwa chako ni kama mafundo yale, mafundo ya shetani ya waganga wa kienyeji. Unasema, oh, sasa wewe mbona unaanza kutukwaza? Mpendwa, wewe ni mzuri, unaamini uumbaji wa Mungu, wewe unaamini Mungu alivyokuumba ndio unatakiwa uwe. Nakuuliza wanawake, Esther alijipamba pamba kama wale wengine? Wapendwa, wapendwa, osidabarabashandarabusa roko satatataburabasha. Wapendwa, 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 mimi naongea na ninyi. Wewe unaamini kabisa Mungu alivyokuumba kama wewe ni mzuri. Kama mume wako anakuambia vaa hilo wigi, mwambie na wewe avae wigi. Kama yeye anajua unapendeza wa kuvaa wigi. Na wengine tu binti tu shetani shetani. Yaani tumepaka wanawake, mtu na mke na mume. Mtu na mke unaishi na mume. Sasa unajipamba pambaje mpaka unajua mapambo yenu yanamwambia Mungu, wewe Mungu ulikosea. Mimi takiwa nionekane kama mzungu. Maana wengi wenu mnatamani muonekane kama wazungu. Na ndio maana ukiona wazungu wana matatu ya meusi, haweki matatu ya rangi yao. Wanatamani wawe weusi na wenyewe. Nguvu za shetani. Nguvu za shetani. Nguvu za shetani. Unamwambiaje Mungu kwamba hauridhiki jinsi alivyokuumba wewe? Unaanza kuweka makucha ya bandia. Nasema hao ni makucha tu yana. Onekana kama mapepo yameachiwa kutoka kuzimuni. Majini yametoka kuzimuni. Pepo wabaya. Na cha kusikitisha, wachungaji wenu hawawaambii, wanawaambia ndio dunia ya kisasa. Lazima tuendane na dunia ya kisasa. Sasa mwisho wa siku tunawachanganya watu. Mtu alikuwa anafikiria aokoke, maana ulipompokea Yesu Kristo mwanzoni, wewe ulikuwa mtakatifu ndugu, wewe ulikuwa mnyenyekevu, mtu ambaye anasikia, anaongea na Mungu, anasikia sauti ya Mungu. Lakini siku hizi umeanza kutumia muda mwingi, unaweka makucha ya bandia, makope ya bandia, wigi la Mchina, unaenda unashinda saruni masaa 8, unasema hao limenigharimu 100,000. Shindwa mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Na watoto wako wamevaa tunguongo tumechanika chanika, lakini wigi uliovaa la 100,000 mpendwa, na mwanaume wako anakuwa na furaha, oh, mwanamke wangu amependeza. Wote mmetekwa na shetani mpendwa. Unasema oh, wewe una hukumu. Ni ukweli mtupu mpendwa. Utavaaje wigi la 100,000? Mtoto wako hana nguo ya kuvaa, watoto wako wanakula maharage wiki nzima mpendwa, nyama kila nyama ni kama wanafanya sikukuu ya Christmas. Mpendwa, mpendwa, sasa wewe ni mtu wa namna gani? Sasa hapa tunakuja acha kuwachanganya wale wa kidunia hawajaokoka. Na ndio maana wanakuja kwako wanakuambia vipi? Vipi unajiuza? Uwe na adabu mpendwa, mimi ni Mkristo. Sasa umemchanganya, hajui. Hujamvaa Yesu Kristo. Umevaa matendo yako ya giza. Umemvaa shetani mpendwa. Kama ungemvaa Yesu Kristo, yule wa dunia asingeweza kukusogelea mpendwa. Atawezaje? Lakini kwa kuwa umemvaa shetani, na yeye anaona wewe ni ndugu yake, wewe ni jamaa yake katika mambo yale ya kidunia ya giza. Ndio maana anakuja kwa kuwa umevaa matendo yako ya giza, makucha marefu. Sasa atashindwaje kujua huyu ni maraya? Mimi ni Mkristo. Mungu haangalii muonekano wa nje. Alikwambia nani mpendwa? Alikwambia nani? Unapotaka kumpokea Mungu, hujaokoka. Mungu haangalii uko katika mazingira gani. Haangalii wewe umechafukaje, umetenda dhambi gani. Mungu haangalii. Ndio neno la Mungu linasema vile mpendwa. Lakini ukishaokoka lazima tumuone Yesu ndani mpaka nje. Yesu aonekane kutoka ndani yako na nje, ili kwamba wanapokuangalia wamtukuze Yesu Kristo. Sasa wanakujaje kukuuliza kama unajiuza, kama unaweza kwenda kufanya uzinzi nao?
Ni kwa sababu mpendwa, unaonekana kama wao. Sasa tunawachanganya wapendwa, wale ambao hawajaokoka wanashindwa hata kuokoka. Na ndio maana siku hizi yani tunajaribu kwenda kidunia sana ili kwamba watu waokoke. Hatukemei wapendwa, injili ya kuhubiria waambie watu ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini sisi tunawahubiri kwamba nendeni mtafute kazi, kuweni bize sana, Mungu awe wa mwisho. Yaani Mungu anapewa muda wa mwisho, lakini muda mwingi wachungaji wenu na wachungaji wenu wa uongo, mitume na manabii wenu wa uongo, walimu wenu wa uongo wote, wainjilisti wenu wa uongo wanawaambia, oh, nendeni kwanza mfanye kazi, fanye kazi kwa bidii, yani piga kazi, Mungu kuja Jumapili. Na ndio maana nakwambia siku hizi tuna Mungu, tuna Mungu, tuna Wakristo wa Jumapili kwa Mungu wa Jumapili. Yaani Mungu tumeshamfanya ni Mungu wa Jumapili tu, Jumapili tu mpendwa. Hata tunapoenda tunapa masaa Mungu masaa mawili ya kisha mchungaji atakuwa na, ukiendelea wewe umejaa kiroho kunaomba oh rabasatataborabarabasha yandarabosatete borabarabasha roko satataia labarabasa hey yanderabo, mchungaji atakwambia hey, kaa kimya, muda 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 muda. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Huyaoni hayo kanisani kwenu? Hauyaoni? Na ndio maana nimekwambia makanisa ya leo yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi, badala ya kuwa nyumba ya maombi, nyumba ya Mungu ya maombi kwa ajili ya maombi. Ndio neno la Mungu yatuambia yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi wapendwa. Hey, kama kuna mtu anakimbia acha waende, kwa sababu Mungu tunampa nafasi ya mwisho, lakini matatizo yanapotupata ndio tunataka tumkimbilie, tuanze kumtazama. Wengine eti nilimlilia Mungu kwenye tabu yangu. Sasa kabla hujapata hizo tabu ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unafanyaje mpendwa? Ulikuwa unafanya nini mpendwa ndugu unanisikiliza? Yaani kwa kuna shida ndio unamlilia Mungu. Na ndio maana wengi wenu mnaomba mnaomba mpaka mnachubuka, mnachubuka hampati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya. Na Mungu sio mwanadamu mpaka uje kumdanganya, yaani ujifeki feki mbele za Mungu. Mpendwa, hauwezi. Kwa mchungaji wako inawezekana, kwangu inawezekana ukajifeki kabisa, kwa nabii, kwa nani, wale wote waongo inawezekana, lakini kwa Mungu ng'o, haiwezekani kamwe. Haiwezekani. Na utaomba utaomba, anajua akikupa tu. Wewe ulikuwa mwaminifu kwake, ulikuwa unatafuta uso wa Mungu, ulikuwa unamtukuza Yesu Kristo maishani mwako. Anajua akikupa tu ile point anakupa, anajua utabadilika, umuvae shetani, uvae matendo ya giza. Yes. Sasa wachungaji, ndugu jamaa na marafiki, Yesu wapendwa, watumishi wengine, tuache kuwachanganya watu wa kidunia, wamuone Yesu Kristo, yani mpaka wachanganyikiwe, washindwe kutambua jinsi ulivyo, yani so unique, wa pekee kabisa. Sio kujigambagamba mpaka ujieleze, utoe maelezo marefu, oh nimeokoka, oh mimi namjua Yesu. Sasa wanakuangalia wanasema, hey, wewe bwana acha matamko yako yanavyotamka. Wanakuenda kwenye mpira wanakuona huko huko na unasema, oh sijui timu gani bwana, wewe acha. Yani mimi ile, yani kifungo hata kurasiri. Yani mimi yale ile, yani kifungo hata kanisani anatamani nisiende. Mnajua misemo hiyo? Au hata nikienda kanisani yani Yesu Kristo atakuwa na amani. Unaona wapendwa, sanamu ndo hizo. Sasa tunawachanganya kidunia. Sasa nasema huyu jana mbona hatusemi Yesu? Je, ushawahi kusema kwamba nikisikia mtu anamtukana Yesu, mimi nitaenda nifunge wiki nzima ili kwamba yule mtu aokoke? Au nikisikia popote pale maneno mabaya yanasemwa, oh nitaenda nimwambie Mungu kwamba nataka maisha ya watu wale wabadilike. Au unaukemea uovu ule, au unasema kwamba Yesu asipojionyesha hapa, wapendwa, mimi nitabidi niende niongee naye siku zote Mungu atakazonitaka nimtafute Yesu Kristo. Unasema maneno hayo, nikusema tu ya timu yangu yanikipoteza. Wengine wanadiriki hata kusema, oh mimi mke wangu tunaachana. Wapendwa, mmejawa na mapepo na mashetani ya kila aina. Sasa tunawachanganya wa ulimwengu, wanashindwa kujua wokovu maana yake ni nini. Sasa mpendwa, wewe wananitazama na kunisikiliza, na wanawake ninyi mnavaa mawigi kama maraya, mnavaa muonekano, mmetight maumbile yenu, mnaweka nje nini wapendwa. Sasa watu wanakuangalia wanasema, hey, anakuja jamaa, ni jamaa ni maraya kweli, Nakuja, oya, vipi? Unaonaje leo? Tunaweza kuonana? Nitaka tufanye kitu. Unaanza, uniheshimu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hawaoni Yesu. Watajuaje mpendwa? Kwa hiyo mpendwa, ni matendo na imani yako viendane. Matendo na imani yako viendane. Wengine mnasema oh, sio matendo yetu na matendo. Tunaposema matendo yako, matendo yako sio kitu. Tunapoongelea wokovu, hauwezi kupata wokovu kwa matendo yako. Kwa kutoa sadaka yako mpendwa, haupati wokovu. Maana wengi wenu hamjaokoka, lakini mnatoa sadaka, mnajidanganya kwa kuwa unatoa sana. Kwa mtamwambia Yesu, oh Yesu nilitoa. Hapana, atakwambia ile siku ya mwisho, ondokeni nyote watenda maovu siwajui. Wapo na wachungaji wataambiwa hayo. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea neno ambalo Mungu amependa kupitia Roho wake Mtakatifu tuweze kuchangia katika siku ya leo. Na neno hilo ambalo nimekuletea mpendwa, linasema kwamba nuru na giza, nuru na giza haviwezi ishi pamoja kamwe. Kamwe nuru na giza haviwezi kuishi pamoja. Lakini ni maisha tunayoyaona Wakristo wengi wa siku za leo. Wakristo wengi wa siku za leo mpendwa, na wewe unafahamu kabisa, unafahamu mpendwa, unafahamu. Tutasoma maneno ya Mungu hapa. Tutasoma maneno ya Mungu hapa mpendwa. Tuone neno la Mungu hapa itatuambia nini. Tutaenda kusoma katika Yohana yule wa kwanza. Yohana wa kwanza, tutaanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje. Maana ni makini, ni maisha ya Wakristo wengi tunayoyaona. Na ndio maana mimi siku hizi sio Wakristo, tuna watumishi wengi. Ndio maana nawaita Wakristo, waumini mbwa na nguruwe, wana nguruwe. Mnaishi maisha yenu ya zamani, tabia zile hazijafa. Na kipindi neno la Mungu linatuambia wazi, natuambia wazi wapendwa, lazima tuwe wafu katika maisha, matendo yale ya giza. Tufe kabisa. Je, umekufa katika matendo yako ya zamani? Yamebakia yapi? Mpendwa, ni yapi yamebakia katika maisha yako? Ni yapi mpendwa unayajua wewe mwenyewe na wewe mtumishi? Labda unajua watumishi wengi siku hizi hawajachaguliwa na Yesu Kristo. Wamejichagua wao. Wameona kwamba hii ndio njia pekee ya kujipatia mali na utajiri. Wengi wenu mnajua ni kweli. Sasa na wengi hamjui hata kuzipima hizi roho. Hamjui hata kuzipima hizi roho. Hamjui hata kuzipima hizi roho wapendwa. Maana unaenda kanisani, yani kitunga cha sadaka kinatembezwa. Kinatembezwa. Wanasema hatutaki mtu tumpite mtu yoyote. Kinatembea kanisa zima. Kinatembea mpaka mwisho wa ibada. Bado mwinjilisti au mchungaji mzee wa kanisa anasimama mbele anasema, kama umekuja umechelewa ndugu mpendwa, tumeshakusanya sadaka. Kwa hiyo kama umekuja umechelewa, unaweza una sadaka, usirudi nayo nyumbani, lete hapa. Na kikumi usirudishe nyumbani. Unaona ndugu mpendwa? Sasa mimi nakuuliza, kwa nini hawasemi kama umechelewa lazima ubakie hapa usikie neno la Mungu? Kwa sababu hujasikia. Oh, ibada hujapokea, hujafanya ibada kamili kwa Mungu. Mbona hawasemagi hivyo? Lakini wanahakikisha ile kikumi na sadaka visirudi wapi? Sirudi nacho nyumbani. Kwa hiyo ndio maana vikapu vinatembea. Tembezwa makanisani, ndugu nayo. Na wengine wanakuja kuhamasisha utoaji, mpaka nakuja na kuona kwambia wewe toa, wewe hey, weka, wewe umevaa vizuri, toa, weka hapa. Sasa nauliza wachungaji na watumishi, maaskofu na mabishop, nauliza na wauliza. Na wewe watu, na nyewe wa Kristo nataka niwaulize, mbona hawa watumishi hawa hawaendi wanauliza kila mmoja mmoja, vipi hujatenda dhambi ndugu mpendwa, maisha yako ya kiroho yamesimamaje? Mbona hawafanyagi hivyo? Mbona hawazunguki kanisa zima wanamuuliza kila mtu? Lakini kwenye sadaka wanahakikisha kila mmoja wenu ametoa. Na cha kusikitisha siku hizi wametoa, wameanza kuleta Amerika ya Kaskazini hapa, mfano Marekani, Canada hapa mpendwa, wameleta mfumo wa bahasha, wanakuwekea na namba yako. Namba iko kwenye bahasha, jina lako liko kule ndani mpendwa, ili kwamba wajue kila Jumapili unatoa. Sasa mimi nashangaa mbona hawafanyi vivyo hivyo mpendwa, Ili kwamba wachunguze maisha yako ya kiroho. Je, uko unakuwa au uko unarudi nyuma? Mbona hawafanyi hivyo? Sasa nawauliza wachungaji, je, kipi ni bora? Maisha ya Mkristo ya kiroho na sadaka? Na sadaka mpendwa, na kama ni Mungu aliyewaelekeza kufanya hivyo wapendwa, mbona hamfanyi hivyo kiroho pia, kuchunguza, kuhakikisha kondoo mnaowachunga hawarudi nyuma? Mbona hamfanyi hivyo wachungaji? Mbona hamfanyi hivyo? Mimi nawauliza. Sasa ndio hizo roho wapendwa, na nyie kondoo hamjui kupima roho za hao wachungaji wenu, watumishi wenu, manabii wenu wa uongo wanaowaambia jiungamanishe, au nataka nikuombee, lazima ujiungamanishe na madhabahu hii, toa $300, $500, au Mungu ameniambia nipe hiyo gari yako, au toa nyumba yako. Mpendwa, pepo wabaya hao. Na wewe sasa mpendwa, unajua ni rahisi sana. Jua Mungu sio kwamba anaongea na hao tu manabii na mitume, na wao nendo waambie mchungaji au mtumishi, hey, nabii wetu wa uongo, mtume wa uongo, Mungu ameniambia kwamba toa hiyo BMW yako ulionayo, hiyo gari yako ya BMW, hiyo gari yako ya Lexus unitolee mimi, hiyo gari yako ya Tesla unipe, hey, hiyo gari lako la Prado hiyo unipe mimi. Uone mpendwa, uone watafanyaje. Atajirusha kwenye ukuta na anguka na zimia, kwa sababu atasema hapa sasa nimeumbuka sasa hapa, hakuna cha kukwepa hapa. Lakini ninyi wanaodanganya hivyo hivyo vivyo hivyo mpendwa, wengine mnashindwa hata kulipa kodi ya nyumba kwa sababu wanaodanganya msipotoa mnamwibia Mungu. Sasa utatoaje wewe ni mwenye dhambi mpendwa? Sasa mpokea Yesu Kristo. Na ndio maana nakwambia hapa neno la kujua linasema kwamba nuru na giza, kamwe nuru na giza, kamwe nuru na giza haviwezi kuishi pamoja. Palipo na nuru hapana giza. Sasa Wakristo wengi mnaishi maisha hayo. Sasa tusome neno la Mungu katika kitabu kama nilivyotangulia kusoma, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, tunaanza mstari wa 5. Anasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu. Mwandishi anasema kwamba hii ni habari walioisikia kwake. Sasa hawa ni mitume, ni mtume wa Yesu. Anasema hii habari ni Yesu alikuwa anasema, sasa naihubiri kwetu. Anasema hivi kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Hamna giza lolote ndani ya Mungu. Anasema yeye ni nuru. Sasa mpendwa, je, unaendelea kuishi katika nuru ya ulimwengu huu ambaye ni Yesu Kristo? Unaendelea kuishi au wewe ni yule unayewachanganya hata wale ambao hawajaokoka? Wanakutizama, wanashindwa kujua hivi huyu kweli ameokoka. Wanapokutazama umaraya upo mpendwa, usengenyaji umo, yani midomo midomo, Vyeo vinagombaniwa makanisani. Wachungaji wengine mnahubiri injili za unafiki na upumbavu na ujinga, injili za ugombanishi, injili za kuwatisha watu watolee sadaka na masadaka. Je, kweli nuru imo ndani yako mpendwa, au wewe ni giza? Wengi wenu mmeyavaa matendo yenu ya giza, hamjamvaa Yesu Kristo. Na ndio maana tunaona wewe, unaona wewe kila siku natoa maelezo makubwa unapokuuliza kuhusu mwonekano wako na mambo ya wokovu, mpaka uanze kujieleza. Ni kwa sababu mpendwa, hujamvaa Yesu Kristo, bali umeyavaa matendo yako ya giza na hujui. Na ndani na mambo ya kidunia, ya kidunia yake kabisa wewe, ya kiulimwengu upo tayari. Mambo ya kiulimwengu wewe ndio upo. Tuendelee kusoma maneno ya Mungu wapendwa. Hapa namba 6 anasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Na wengi wenu mnafanya hivi. Oh, nimeokoka, nimeokoka. Lakini wewe mpendwa, hauko ndani ya nuru. Na neno la Mungu linatuambia unaenda gizani, unatembea gizani, hauko ndani ya nuru. Sasa anasema kwamba kweli haimo ndani yako mpendwa. Haimo ndani yako mpendwa. Ni maneno ya Mungu yanayokuambia hapa, sio mimi, ni neno la Mungu linalokujia siku ya leo kwamba ujichunguze na wewe mpendwa, waache kuwa haya maisha ya kijinga kijinga, maisha ya kuishi kama mbwa na nguruwe. Wakristo wengi wengi sana, wengi sana mnaishi hivi, mnaishi hivi, ukweli hauko ndani yenu. Na ndio maana najua hii kweli ya Mungu Hii kweli ya Yesu Kristo ndio inakufanya uwe huru, na kama hakuna kweli ndani yako hauwezi kuwa huru kabisa. Hauwezi, utaishi maisha ya kuhangaika na kuteseka, kukimbia kwa manabii na mitume wa uongo, kwa sababu wengi wenu hamjaokoka. Mnaamini dini zenu kuliko kumwamini Yesu Kristo. Mnawaamini watumishi wenu kuliko kumwamini Yesu Kristo. Na maana mnaelewa jamani, natoa point kweli. Anawatuhubiria katika mfumo wa kidunia, filosofia za kidunia na falsafa za kidunia, za kitheolojia. Oh jamani, wapendwa, injili ya kweli ni kwamba tubuni dhambi zenu, tengenezeni maisha yenu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia na mhukumu wa kweli amesimama mlangoni. Yu mlangoni kweli, mimi nakwambia hili. Wengi wenu mnasema imekuwa hivi miaka na miaka imepita, mbona ni miaka mingi? Sawa, sema hivyo. Sasa miaka na miaka ni rafiki au ndugu jamaa na wanafamilia wangapi ambao jana walikuwa hai na leo hawapo, au mwezi uliopita hawapo tena? Mpendwa, ni wangapi na wafahamu? Sasa wewe kwa nini bado una uzima na uhai huu? Ni kwa sababu Yesu anakupenda, anataka utengeneze maisha yako na yeye. Mpokee yeye mpendwa. Acha kuendana na hizi injili za kubarikiwa, injili za watu kukwambia oh, wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu wanaona unatoa sana. Mpendwa, huo sio utumishi, sio utumishi. Mpendwa, kubarikiwa kwako sio kupata mamari na mapesa na magari. Hizo sio baraka za kimungu. Wewe kubarikiwa kwako kwa kwanza ni pale unapomkubali Yesu Kristo na unakuwa unazaliwa kweli, unazaliwa kweli kwa mara ya pili. Unapokea wokovu wa kweli na wewe unakuwa sio Mkristo fake, unakuwa Mkristo wa kweli. Yaani pale mpendwa, baraka zipo ndani yako. Maana kumbuka, wewe kumpokea Yesu tu Kristo na kusarenda maisha yako yote na kumkabidhi yeye maisha yako yote yote, mpendwa, kila eneo la maisha yako anatawala Yesu Kristo. Ndio Kristo anaoongelea, sio wale ana mara aonekane kama shetani leo Jumapili ndo avae vizuri au ndo awe Mkristo asongee uchafu uchafu. Hao sio Wakristo wa kweli, ni watu wanaoamini na wanachokiamini hawakijui, hawakijui mpendwa. Wanasikia Yesu Yesu, lakini hakuna anayewakemea dhambi. Sasa wewe baraka zako mpendwa ni kwamba umetayari kumpokea Yesu Kristo, unafanyika kuwa mrithi katika ufalme wa Mungu. Sasa mpendwa, kuwa mrithi katika ufalme wa Mungu na kupata haya ulimwengu haya na kupoteza urithi wako wa mbinguni. Kipi unataka uchukue? Unapenda kipi? Urithi wa mbinguni, kuwa mrithi katika ufalme wa Mungu, au kumrithi katika mambo ya kiulimwengu, lakini baadaye ukakosa ya mbinguni. Unataka yapi? Unataka yapi mpendwa? Sasa wapendwa, tumvae Yesu Kristo, tumtukuze Yesu Kristo katika mwonekano wetu, matendo yetu, kusema kwetu mpendwa, wakose hata cha kufanyaje, cha kukusotea kidole. Yaani wakutazame washindwe mpendwa. Yaani hata wanaposema waone waaibike wenyewe hata bila wewe kusema. Lakini ya kuendelea kujitetea tetea, yaani kama uko mahakamani unaanza kutafuta hata wakili wa kukutetea mpendwa mahakamani. Wewe hauhitaji kujitetea mpendwa. Hauhitaji kwa sababu ya muonekano wako. Unachohitaji kutetea na ni injili, injili ya kweli, injili ya kweli, sio injili za hao manabii wenu wa uongo wa kijinga waliojaa mapepo na mashetani, watumishi wa shetani, na mumejaa kwenye makanisa yao manabii wa uongo. Yes, wapo kuanzia Amerika ya Kaskazini mpaka Amerika ya Kusini, kutoka Ulaya ya Mashariki mpaka Magharibi, kutoka Urusi mpaka India, useme kutoka Afrika ya Kusini mpaka Misri, yaani dunia nzima wametapakaa manabii na mitume wa uongo, wachungaji wa uongo wamejaa kila sehemu mpendwa. Sasa mpendwa, wewe kama unajidanganya, unajidanganya mpendwa, unaishi katika giza, unajidanganya, unajidanganya kama unaishi katika nuru. Anasema ukweli haupo. Na wewe unaweza kuwa ni mtumishi unajidanganya hivi hivi vivi hivi mpendwa. Tuende kusoma maneno ya Mungu hapa.
Maana wengi wenu najua mko waongo. Maana mnaenenda katika giza, katika giza. Na mnajua hivyo. Akasema namba mstari wa 7 ule, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Mpendwa, ni maneno ya Mungu hapa yanatuambia, kwa kuwa yeye ni nuru, tuenende katika nuru. Ndiyo, na tukiwa katika nuru ile mpendwa, ndio tutachukia maovu, matendo yote ambayo hayamtukuzi Yesu Kristo. Tunaona makanisa leo yamekuwa ni disco, yameshakuwa ni disco mpendwa, yamekuwa ni mapango ya wanyang'anyi. Ni kwa sababu wapendwa, hatuenendi katika nuru, wawe watumishi wawe nini. Na ndio maana siku hizi mpendwa, kama wewe hautaki kumpokea Yesu Kristo binafsi, wewe binafsi umpokee Yesu Kristo, mfanye kuwa Bwana Mwokozi wako, ndiyo uanze kuomba. Unajua wokovu sio kanisani. Wokovu unaanzia pale pale nyumbani mwako. Unaishi maisha gani wewe na familia yako mpendwa? Unaishi maisha yako, maisha ya namna gani? Wengi wenu mmeokoka, lakini familia yako wanapokuangalia wanasema, yaani mchungaji na yeye kweli ni wa ajabu. Yaani anamuona huyu kwamba ni kwa sababu wanapokuangalia matendo yako. Sasa cha ajabu na mchungaji wako anaendelea kukwambia, oh, yani wewe naonekana siku hizi unaendelea kukua kiroho. Lakini wanapokuangalia wengine, wale hata wa kidunia ambao hawajamwamini Yesu, wanashindwa kuelewa kanisa unapoenda ni kanisa la namna gani. Inakuwaje mchungaji wako hatambui kama wewe matendo yako yamtukuzi Yesu Kristo? Unajifanya unaishi katika nuru na kumbe wewe unaishi katika giza zaidi ya mtu yeyote. Mpendwa, wewe unanisikiliza na unanitazama popote pale ulipo. Mke wako anapokuangalia anashindwa, anasema mume wangu huyu anahubirija huyu. Au mume wako anapokutazama hivi mchungaji, najua mke wangu anavyonidharau huyu, lakini anakuona kwa kwenye madhabahu, lakini kwa kuwa hataki kuvuruga mambo anaacha. Sasa mpendwa, na wewe usiache, muweke wazi huyo, maana huyo anahubiria mapepo, maana ile roho chafu iliyoko ndani yake ndio atawaambukiza watu wengine. Kwa hiyo muweke wazi, wamjue kwamba sio mtumishi wa kweli, ni wa uongo, ni wa uongo. Haenendi katika nuru, bali yu katika giza. Hajamvaa Yesu Kristo, amevaa matendo yake ya giza. Sasa wapendwa, neno la Mungu wapendwa, tuambia kwamba tukienenda katika nuru, yes, na damu ya mwana wake Mungu, yaani tukienenda katika nuru tuna ushirika na Mungu, na damu ya mwana wake, damu ya mwana wake Mungu ambaye ni Yesu Kristo inatusafisha. Hapa inatusafisha na nini mpendwa? Inatusafisha na dhambi zote. Ndio maneno ya Mungu yanatuambia. Dhambi yote au dhambi zote. Lakini sasa lazima ujue ili kwamba wewe usafishwe dhambi zako zote mpendwa, ni lazima ukiri. Maana wengi wenu hamwendi kutubu, hamuungami dhambi zenu, mnaishi maisha machafu. Kama nilivyotangulia kusema, mnaenda kutafuta mistari katika Biblia inayowalinda, inayokutetea wewe, inayokulinda muonekano wako, tabia zako, matamko yako, kutembea kwako. Ndio mnafanya wengi wenu. Badala ya kwenda na kukiri dhambi zako hizo na kuziungama na kuzitubu mpendwa. Na usipofanya hivi mpendwa, hauwezi kusamehewa. Msamaha ushatolewa, lakini wewe lazima uende pale uungame dhambi zako, umlilie Yesu Kristo, umlilie Yesu Kristo, sio wa manabii zako na mitume zako mpendwa. Na ukifanya hivyo, hakikisha haurudi huko, haurudi huko mpendwa, maana wengi wenu mnatubu dhambi, mnaziungama, lakini kesho Au kesho yake mnarudi kule kule wapendwa. Mnarudi huko huko. Mnasema, oh, mchungaji aliyeniombea nikatua nifanyie tubu dhambi hanioni. Kwa hiyo leo, oh, lazima nitazini na yule jamaa, oh, na yule binti na yule mwanamke, mke wa fulani. Wanawake, mnawachiti waume zenu. Wanaume mnachiti waume zenu. Watoto wenu mnawatelekeza kama hawana baba, kama ni yatima. Wengine mnatoa mimba. Mnajua. Wengine mnawaambiwa kama huu mpango, yes, wa kutumia mambo ya kiulimwengu ili kwamba usizae watoto wengi. Ujue kama ni unaua mpendwa, unaua. Mwanaume yeye anaangalia, mbona mke wangu hachukui mimba? Na anamwambia mume wangu, yani sijui ni nini kweli. Tumuombe Mungu. Pepo baya, pepo baya. Unajua wewe umeweka vinini kama ni vinjiti hivyo. Unajua mpendwa. Sasa unaniambia sasa nataka nizae watoto ambao siwezi kuwalea na kuwatunza. Wewe unajua kutunza maisha? Wewe unaweza kumlea mtoto wewe ndugu? Hatuna uwezo. Yeye peke ndio mwenye mamlaka. Akitoa anatuambia angalieni hata ndege wa angani. Lakini injili za leo ni za ajabu mpendwa. Atuambia ndege wa angani hawalimi, hawana gara. Hawana magara ya kutunzia vyakula. Ili kwamba msimu wa mvua ujao, mvua isiponyesha vizuri, kwamba watumie zile gara kama stoo za vyakula. Hawana mpendwa. Tembo wa porini, wanyama wakubwa sana, kwa siku anakula kilogramu ngapi? Lakini hajawahi kuwaza kama atalala njaa. Hajawahi kuwaza kama watoto wake atawatunzaje. Lakini sisi wanadamu wapendwa, tumtafute kwanza Mungu, tumjue sana. Tumjue sana Mungu zaidi ya vitu vyote. Lakini sisi siku hizi kazi zetu, biashara zetu, haya mambo na hiku tunajiita watu wanaoishi katika nuru. Na dhambi tunazozitenda hakuna hata anayezikemea katika makanisa yetu. Hakuna wachungaji wenu hawataki kuwakwaza, Hawataki mkwazike, lakini anaweza kukwazika ni Mungu akakubali. Mtumishi wewe ujichunguze. Mtumishi unayetazama na kunisikiliza, usianze kuniambia kwamba mimi niko nahubiri mawazo yangu. Hapana mpendwa, hapana. Shetani ana njia nyingi sana. Hila za mwovu shetani ni nyingi sana, na kuzitambua mpendwa, sio katika usomi wako uliotoa katika shule za Biblia, sio usomi wako wa kithiolojia, hata uwe na degree ngapi. Na wengine mnaanza kusema, oh, mimi na experience, nimemtumikia Mungu miaka mingi. Mpendwa, hila za mwovu shetani hauzijui kwa njia hiyo. Mimi ninachokutangazia mpendwa, mjue Yesu, Yesu Kristo. Ndio maana neno la Mungu linatuambia, yes, ukiwa na wingi wa neno la Mungu ndani yako utaongezewa maradufu. Lakini ukiwa yani hutaki kulishika vizuri vizuri, mpendwa, hata kale kadogo uliko nako shetani anakuja anachukua anapeleka huko anatupa. Neno la Mungu linatuambia hivyo. Sasa wapendwa, tumjue Yesu Kristo zaidi ya vyovyote, vyovyote. Tumjue Yesu Kristo zaidi ya shetani. Tujue kama yeye alishinda mpinzani wetu. Kama alishashinda, mimi sitakiwi kujua ya shetani sana. Nataka kujua ya Mungu zaidi. Nataka kumjua Yesu sana. Nataka huyu Yesu akae ndani yangu, na ndio ushindi utapatikana katika maisha yako. Maana nikijua ninaye Yesu aliyeshinda, nikijua kuna nguvu za shetani na bomo, anajua ninamwamini aliye mkuu. Oh, nasema katika jina la Yesu Kristo, oh shetani toweka, oh manguvu za giza, oh mapepo wachafu, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru mtoke. Unaona mpendwa, kumtambua, kuwa na wingi wa Yesu ndani yako, kuwa na Yesu ndani yako, yani ajae mpaka ajae amiminike, yani amwagike mpendwa. Yesu akujae amwagike mpaka watu yani waanze wanachota kwako. Yesu, mvaa Yesu hivyo mpendwa. Kumvaa Yesu Kristo ndio hivyo mpendwa, sio hivi vya uzembe uzembe, ujinga ujinga. Yani Yesu haonekani ndani nje yako, unaanza kusema na Yesu ndani yako tu. Yani Yesu ni wa ndani, wa kuficha ficha. Kwa hiyo mfiche ficha Yesu.
Tunataka kuwa na Yesu. Ndio maana nakwambia mfahamu Yesu zaidi ya vitu vyote, mfahamu Yesu zaidi ya vitu vyote katika ulimwengu huu. Lakini wengi wenu mnawafahamu sana manabii zenu wa uongo, yes, mitume wenu wa uongo, wachungaji wenu fake, wachungaji wenu wa uongo, wainjilisti wenu wa uongo wanaojigamba wanapohubiri, wanaona hey, hey, kama anaonyesha kisomi chake. Sasa Mungu lakini hapo kuja kwa Yesu hamumjui Yesu Kristo, hamjui mamlaka na nguvu na uweza ulio katika jina la Yesu Kristo, na hujui mamlaka amekupa wewe mpendwa. Maana ungejua, yes, ungejua mamlaka ambayo amekupa Yesu Kristo, ungeacha kuwa unampigia mchungaji akuombee. Ungeacha kuwa unakimbilia kwa hao mitume wa uongo na manabii wa uongo, mapepo watumishi wa shetani, na hamjui, hamtambui, kwa sababu hamna Roho Mtakatifu, hamna Roho wa Mungu ndani yenu, na ndio siri wengi wenu hamjui. Sasa mtafute Yesu kwa gharama zote. Wengi wenu mnajua kutafuta mali na mapesa na mambo ya kidunia. Hamtaki kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni, mnataka mrithi mwe warithi wa vya duniani. Na ndio maana unaona hata kwenye ukoo wenu kuna ugomvi wa mashamba. Oh, wengi wanasema baba amempa mtoto wa kwanza urithi mkubwa sana. Mnaanza kurogana, mnaanza kurogana. Oh, wewe unaanza kujiona wewe ndio mkuu, unatakiwa kupata vikubwa. Sasa wapendwa, kwa dunia hata makazi zetu na biashara yetu tunafanya lolote, tunafanya yani lolote kwa nguvu zote, lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo tunasahau. Neno la Mungu linatuambia utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Inamaanisha nini? Kama kitu unatakitafuta kitu kwamba nisipopata hiki kitu, kwa maana vitu vingine havifanyiki. Yani mtu kwa mfano matokeo yanaposomwa, huyu ni mwanafunzi wa kwanza. Yani yule wa kwanza sipotokea, wale wengine hawafanyeje? Hawaji. Unaelewa? Lakini ndugu, unanielewa nakwambia nini? Yani cha kwanza asipoonekana yule, maana hawezi kusema mbili tatu, hapana, lazima aanze moja. Sasa ndio Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu na haki yake. Lakini sisi tunachofanya na wahubiri wengi wanakuhubiriaje? Tafuta mali kwanza. Yaani siku sita za wiki unacharacharika, unahangaika, unateseka. Yaani Mungu hasemwi. Na ndio maana nawaambia hamuishi katika nuru wapendwa, mnaishi katika giza. Huyo Mungu wa siku moja katika maisha yako ni Mungu wa namna gani? Na ni baraka gani unataka zije kwako kutoka kwa manabii, na kipindi wewe mwenyewe hujaokoka, hujapokea wokovu wa kweli? Unafikiri huyo nabii wako atakupa hizo baraka? Ni mapepo wanakujazia, wanakupa yale ya kiulimwengu ambayo yako yanamilikiwa na shetani. Na ndio maana unaona haya mamali yote tunayopata yanakupa mahangaiko makubwa sana, unateseka mpendwa. Lakini ukipata vilivyo vya Mungu unaridhika mpendwa, unaridhika. Hata usiwe na magari, usiwe na manyumba ya kifahari, wewe utasema nina Mungu aliye hai, ninaye Yesu Kristo, na mimi ni mrithi, oh, mmoja wa warithi katika ufalme wa Mungu. Sasa haya dunia acha nipite, lakini ya mbinguni hayanipiti mpendwa. Ndio ilivyo. Sasa wengi wenu hamjui mpendwa, wengi wenu hamjui wapendwa, mnaangalia tu haya ya kiulimwengu, ya kiulimwengu ndio mnaangalia wapendwa. Wengi wenu wapendwa, unajua naongea na wewe hapo ulipo, unajua nasema na wewe mpendwa, unaponitazama wewe mpendwa, unajua naongea na wewe, unajua naongea na wewe, kwa maana umeuwekeza wapi moyo wako na unafanya nini kila siku mpendwa. Sasa neno la Mungu limetuambia hapa, kama mpendwa, tunasema sisi hatukutenda dhambi, oh, kwamba sisi ni waongo, ni waongo mpendwa, na tumfanya Yesu Kristo yeye awe ni kwamba ni sio mkweli. Sasa mpendwa, acha kusema hujatenda dhambi. Wewe kuja utubu hizo dhambi zako, acha utubu mpendwa. Mungu ni mwingi wa rehema mpendwa. Yesu Kristo ni wa ajabu, anakupenda zaidi ya wewe unavyoweza kujua. Sasa anataka wewe mpe maisha yako yote, anataka wewe umtafute Yesu Kristo zaidi ya vitu vyote katika maisha yako. Sasa fanya hivyo katika siku ya leo unaposikia neno hili mpendwa, acha kukomaza roho yako mpendwa, maana wengi wenu bado mnaishi maisha ya dhambi sana. Oh, mnatenda maovu, hata watume mitume, hata wachungaji, hata Wakristo ninyi wenyewe munajua, kila mmoja wenu anajua maisha yake, unajua mwenendo wako mpendwa, haumtukuzi Yesu Kristo. Sasa nakupa nafasi ya leo mpendwa, ili kwamba wewe uendelee kuishi katika nuru ya ulimwengu huu, maana anasema kwamba tukikiri dhambi zetu mpendwa, yeye ni mwaminifu kwamba tukiziungama dhambi zetu mpendwa, kwamba yeye mpendwa ni mwaminifu na wa haki kwamba atatusamehe dhambi zetu zote mpendwa. Sasa wewe mpendwa, wewe ambaye ulikuwa unaamini lakini hujaokoka, hujapokea wokovu wa kweli, ninakupa nafasi katika jina la Yesu Kristo kwamba acha kuishi maisha hayo ya giza ya giza mpendwa, maana wengi wetu tunafanya lolote, wengi wetu tunajituma katika hali ya kidunia, lakini inapokuja kwa mambo ya Yesu Kristo mpendwa, bado tuko nyuma sana na hatujui haya, na wachungaji wetu na mitume wetu na manabii wetu hawatuhubiri mpendwa kutubu dhambi, wanatudanganya kwamba sisi tumeokoka, lakini mnajua kabisa hamjaokoka. Ndugu mnaonisikiza na kunitazama, sasa ni wakati mwingine, tengeneza maisha yako na Yesu, mpokee Yesu Kristo, ufanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ishi maisha yako kumtukuza yeye, ishi maisha yako kumtukuza Yesu Kristo mpendwa. Achana na mambo ya kufanikiwa, achana na injili za vitambaa, achana na injili za upako mpendwa. Wewe mpe maisha yako Yesu Kristo. Wewe mpendwa, pokea wokovu wa kweli, na wokovu unapatikana katika Yesu Kristo. Kama unataka kubarikiwa, baraka zote zinapatikana katika Yesu Kristo. Tunapomkubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu mpendwa, tayari na baraka, unakuwa ni mrithi wa mbinguni, hauhitaji kufuata mafuta ya upako. Mpendwa, yale ni mapepo wanawapa mambo ya giza, nguvu za giza, wale ni waganga wa kienyeji, wale ni ushirikina mpendwa. Mpendwa, sasa wewe mpokee Yesu Kristo katika siku ya leo. Achana na hayo mambo ya kigiza, achana na mambo ya giza hayo mpendwa, achana na injili za upotofu. Wewe unachotakiwa kujua ni kumtambua Yesu, ni kumjua Yesu Kristo, kuwa Yesu ajae ndani yako. Mvae Yesu Kristo. Vua matendo yako ya giza, vua matendo yako ya giza, mvae Yesu Kristo katika siku ya leo. Je, mpendwa, umemvaa Yesu Kristo? Je, mpendwa, unaendelea kuishi katika nuru, nuru ya ulimwengu huu ambaye ni Yesu Kristo? Je, mpendwa, wewe unaishi maisha matakatifu? Maana yeye aliyekuita ni mtakatifu. Sasa mpendwa, tengeneza njia zako, maana mhukumu wa kweli tayari amesimama mlangoni, anakuja kutoa hukumu, maana kesi yako ilishaamuliwa mpendwa. Sasa ni wakati ujirekebishe, umuonyeshe kwamba yaliyokutokea wewe hakupenda. Sasa unakubali uwe chini ya nguvu zake, uwe chini ya mamlaka ya Yesu. Mpendwa, sasa tubu maisha yako, tubu maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku ya wokovu, siku hii ni siku ya nuru katika maisha yako. Acha nuru hiyo iangaze mpendwa. Yavue matendo yako ya giza. Acha nuru iangaze katika maisha yako mpendwa. Acha nuru ya Yesu Kristo iangaze, maana yeye ni nuru. Kwa hiyo na wewe kuwa nuru katika ulimwengu huu. Acha Yesu Kristo ajae na aanze kumwagika na kumiminika katika maisha yako, hata wanaokugusa wapate wokovu, wapate uponyaji. Mpendwa, hii si kwa mtu mmoja peke, hii si kwa watu fulani ndio wenye upako tu mpendwa. Usianze kusema mtumishi wetu amepakwa mafuta. Na wewe mpendwa hujapakwa mafuta kwa sababu hujapokea wokovu wa kweli. Sasa pokea, mpokee Yesu, mpokee Yesu Kristo katika siku ya leo mpendwa. Ninakuhubiria katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mpokee yeye. Mvaa Yesu Kristo. Vua matendo yako ya giza. Mvaa Yesu Kristo. Vaa, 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 vaa mpendwa, silaha ya nuru. Vaa silaha ya nuru mpendwa. Mvaa Yesu Kristo katika siku ya leo, ili kwamba kila unachokitenda mtukuze Yesu Kristo, na wanaokuona mpendwa waweze kumtukuza Yesu Kristo, sio waanze kuuliza mbona wewe ulisema jana ulikuwa umeokoka, lakini siku hii tunakuona unafanana kama maraya, unafanana kama makahaba. Mpendwa, mvae Yesu Kristo katika siku ya leo. Yesu ni nuru. Yesu ni nuru. Mungu ni nuru mpendwa. Sasa ni wakati wa sisi kukiri makosa na dhambi zetu. Ili kwamba maana neno la Mungu linatuambia kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki mpendwa, ukitukisha kuziungama dhambi zetu, atatusamehe, atatutakasa mpendwa, na hauwezi kutakasika kwa mafuta yako ya upako, hauwezi kutakasika kamwe kwa maji yako ya upako mpendwa, hauwezi kutakasika kwa vitambaa vyako kutoka kwa manabii zenu wa uongo na mitume zenu wa uongo mpendwa, mnaowaona katika nchi zote za ulimwengu huu.
Wanaozia takataka hizo. Oh, hauwezi kutakasika mpendwa kwa sadaka yako na kikumi chako, hauwezi kutakasika kwa matendo yako mpendwa. Oh, utatakasika pindi utakapoungama dhambi zako. Oh, na hapo ndipo damu ya Yesu Kristo itakutakasa mpendwa. Unaweza kutakasika pekee kupitia damu ya Yesu Kristo. Oh, sio kupitia vitambaa vya mitume zenu wapendwa, kama mnavyoambiwa kwenye mitandao ya kijamii, mnawaona walio wengi mpendwa hawezi kutakasika ilikuwa kwa kuombewa tu na mchungaji wako, wala hawezi kutakasika kwa kuombewa na mimi yeyote. Hakuna aweza kutakasa mpendwa. Utatakasika tu mpendwa kipindi utakapoziungama dhambi zako, maana ndio nasema neno la Mungu kwamba Mungu anasema ni mwaminifu na wa haki, na wa haki mpendwa, hata kuhesabia mabaya hayo tayari atakuwa yameisha katika maisha yako. Sasa mpendwa, kumbuka sasa ni wakati wewe uache kufuata manabii zako na mitume zako, acha kuwa wa dini, kuwa wa Yesu Kristo. Katika siku ya leo ninakuletea injili ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Tubuni dhambi zenu wapendwa, mpokee Yesu Kristo. Kuweni ishini maisha ya wokovu, wokovu wa kweli, sio wokovu wa feki feki wapendwa. Saa na siku na saa imekaribia wapendwa, yu mlangoni Yesu Kristo anabisha hodi. Je, uko tayari kufungua mpendwa? Uko tayari kumlaki mawinguni siku ya leo akija? Sasa mpendwa, ni wakati wewe utengeneze maisha yako. Acha kujidanganya kwamba, acha kumfanya Yesu Kristo kwamba yeye ndo aonekane, kwamba yeye ni Yesu ni mwongo. Acha kumfanya Yesu kuwa ni mwongo mpendwa, hawezi kuwa mwongo, maana wewe hutaki kukiri kwamba utenda dhambi, hautaki kukiri kwamba utenda dhambi. Oh, sasa ni wakati wewe ukiri mpendwa, na usiungame dhambi zako, maana yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe, atakutakasa, atakuinua, atakutumia wewe kwa ajili ya utukufu wake. Mpendwa, sasa ni wakati huu, wakati ni huu wa leo mpendwa, ambalo neno la Mungu linakujia ili kwamba kweli ya Mungu ikae ndani yako, kweli ya Mungu ikae ndani yako, na kama kweli hiyo haiko ndani yako, kupitia jina la Yesu Kristo mpendwa, hawezi kufanya chochote katika ufalme wa Mungu, na bado nakwambia wewe utakuwa unaishi katika giza. Sasa katika siku ya leo ninakupa nafasi mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo, tubu dhambi zako mpendwa, tubu dhambi zako. Niamini katika kuyapokea maneno haya mpendwa, utaacha kuwa mfuasi wa dini, utaacha kuamini mitume na manabii zako, utaacha mpendwa kuamini kwamba kutoa kwako ndio kuna kutakasa. Lakini mpendwa, ni lazima wewe ukiri dhambi zako na uziungame mpendwa, na ukiri mpendwa kwamba wewe umetenda dhambi na hivyo unahitaji msamaha wa Yesu Kristo akutakase dhambi zako. Na sasa ni siku ya leo mpendwa, ufanye hivyo katika jina la Yesu Kristo, na mpendwa uishi katika nuru kuanzia leo, na nuru hiyo haipatikani katika mitume na manabii zako. Nuru inayokutangazia siku ya leo inapatikana katika Yesu Kristo, maana yeye peke ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu mpendwa. Hivyo mpokee Yesu Kristo na endelea kuishi ndani yake, na usiwe wa kuishi katika kanisa, maana wengi wenu mmepokea wokovu miaka mingi, lakini mmekuwa wa kuishi ndani ya kanisa tu. Kanisa, kanisa, unaishi katika kanisa, lakini hauishi katika nuru, nuru ya ulimwengu. Kumbuka ile nuru, hii nuru ninayokuambia Yesu Kristo sio yule wa kanisani, sio wa dini lenu. Oh, Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu wote. Yeyote anayempokea Yesu Kristo, anayekiri dhambi zake, anayeungama dhambi zake, tayari mpendwa anatakasika na anaishi katika nuru. Mpendwa, sasa niamini kwamba utaanza kukiri dhambi zako mpendwa, ili kwamba kiukweli kweli ya Mungu iwe ndani yako mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nambariki ndugu na jamaa huyu ambaye ananisikiliza katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nabomoa nguvu za giza katika maisha ya mpendwa huyu, na ndugu mtazamaji anayenitazama na kunisikiliza popote alipo, katika jina la Yesu Kristo natumia mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo dhidi ya pepo wachafu na magonjwa yote ya kila aina katika jina la Yesu Kristo ninabomoa nguvu za shetani, ninabomoa miamba ya shetani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Acha ndugu anayetazama apate kuanza kuishi katika nuru, nuru ya ulimwengu hii huu ambaye ni Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nabomoa nguvu za giza na maisha ya giza. Ninamvua ndugu na jamaa huyu anayetazama na kunisikiliza matendo ya giza, ninamvua katika jina la Yesu Kristo.
Oh, vua matendo ya giza katika jina la Yesu Kristo, na mvae Yesu Kristo kuanzia leo sasa na hata milele, na uishi katika nuru ya ulimwengu, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu, nasema asante kwa kuwa yote umeyatenda haya, na nimeomba haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ni kwa utukufu wako Yesu Kristo. Oh Baba, pewa sifa na utukuzwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amina.